Kwa vyanzo tofauti wanasema ya kwamba hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi mbele yako ndio miongoni mwa picha bora kabisa na gharama tangu tuanze mwaka huu 2026, yani mwaka huu 2026. You feel me? Mimi mwenyewe siwezi nikapinga, nakubaliana na watu ambao wanatoa hoja hizo. Hii picha bwana inaonyesha ni miongoni mwa ma legend ambao wameuanzisha safari za huu muziki ambao sasa hivi vijana wa Gen Z wanaufanya. Si unajua eh? Sasa wanasema kwamba hii inaweza kuwa picha ya gharama zaidi tangu tuanze mwaka 2026. Akuishia hapo, wanasema kwamba katika picha hii kuna ma legend kama Mheshimiwa Babu Tale, lakini pia Princess Dully Sykes. Unaelewa bwana, Dully Sykes, mtu wake Mr. Misifa, basi yupo katika hii picha. Anasema kwamba yupo Jmo Farmers, Chidi Benz, umeona bwana, Luteni kama Luteni Karama, Afande Sele, umeona bwana, lakini pia hapa kuna Soggy Doggy, Lakini pia hapa kulikuwa kuna Madee Raisi kutokea pale Manzese, Dar es Salaam. Of course ni miongoni mwa picha ambayo ilipigwa katika studio za S2 Kids. Umeelewa pale? Yani katika zile studio za Pluto za S2 Kids. Sasa watu wanasema ya kwamba ni miongoni mwa picha ya gharama zaidi na yenye thamani tangu tuanze mwaka 2026. Ni kweli, kwa sababu imechukua miaka mingi sana hizi legacy kukutana pamoja kwenye picha moja. Imepita miaka mingi sana yani hawa kukutana hivi wakiwa session tena studio. Umeelewa bwana? So ni miongoni mwa picha ambayo ina thamani tangu mwaka 2026 au tuanze, umeona 2026 tangu tuanze, hii ndio miongoni picha yenye thamani kabisa. Umeona bwana, ya gharama kuwahi kupigwa na ma legend hao. Hapa unamuona mtu kama Afande Sele amepoa kabisa Kinyamwezi. Umeona bwana? Unamuona mtu kama Madee, Rais wa Manzese amepoa kabisa Kinyamwezi. Unamuona hapa Dully Sykes, Princess Mbroke, Mr. Misifa yuko hapa. Sasa issue ilikuwa ni picha hii. Lakini issue ya pili ni kwamba hawa watu sehemu ambao picha hiyo wameipigia hapa ni katika studio za S2 Kids, hapa ni katika studio za Pluto HQ za studio za Pluto za S2 Kids. Watu wanasema kwamba inasemekana kuna kitu anakiandaa. Umeelewa bwana? Inasemekana hawa ma legend katika picha hii katika studio za Pluto kuna something wanakipika, something is cooking pale. Umeelewa? Sasa mimi navuta taswira yangu usoni. Bwana, unapomzungumzia mtu kama Afande Sele wakati anaumiza kipindi hicho cha miaka yake, wakati unamzungumzia Dully Sykes Princess, umeona bwana, kipindi chake, umeona bwana, cha Bongo Dar es Salaam ilikuwaje? Hapa unamzungumzia mtu kama Madee, nani kamwaga pombe yangu, so mimi katika track moja, katika mdundo mmoja, hapa Afande Sele, umeona bwana. Nadhani katika hii joint hapa Babu Tale ndo amehusika kufanya hii joint kukamilika. Yaani hapa hakuna maswali mengi. Yaani umeona katika hii joint ya hii picha hizo sura ambazo unaziona hapa ma legend, basi Babu Tale hapo pembeni amehusika. Na kama kuna kitu kinatengenezwa basi ni miongoni mwa kitu kikali sana. Hapa kuna sura zimekosekana. Hapa katika huu muunganiko hii joint angekuwa mtu kama Duma Nature, Temba, umeona bwana. Yaani na feel sana watu wangekuwepo, unaona bwana. Kwa sababu ni miongoni mwa watu pia walitumia nyakati zao vizuri sana. Of course, sasa leo kwenye round up ni miongoni mwa story ambao nimependa kuigusia kutokana na picha yenyewe na project inayokuja. Hawa watu wapo kwa studio wanafanya project na nitakuwa ni miongoni mwa project kubwa sana ya ma legend yao ili kuwarudisha. Unajua bwana, muziki wa zamani ulikuwa na ladha yake na sasa hivi una ladha yake. So kuna kitu kitapatikana kupitia ngoma hii hapa. So unajua producer, kwa sababu S2 Kids ni miongoni mwa producer wa kisasa hivi, so wa zamani, so kuna vitu atajaribu kuvitengeneza ili kuhakikisha kwamba Wanyamwezi wana switch kutokana na miaka hii, wakipiga vitu vyao vya zamani way back, alafu wanakutana na dundo la S2 Kids miaka hii generation ya Gen Z, basi kuna bomu moja inatengenezwa hatari sana. Of course, sasa usisahau kusubscribe katika upande wa hapo chini kwenye kikengele red bell, yani subscribe ili kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani kutokea hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia, ndani ya mipaka ya Tanzania. Shout za kutosha ziende kwa nani? Ziende kwa director Joe X ambaye anahakikisha midi mswati msafi kwenye round up ya Fim Online hapa mbele yako, na share kama hivi. Mpaka pale baadaye. Bye bye.